Habari yake? Uko sawa? Nashukuru pia. Tuombe. Mungu wetu, kwa kweli wewe hauna mwisho. Wewe si kama sisi tunaokufa na kuondoka. Malaika mbinguni wanakuabudu hadi wanafunika nyuso zao. Nasi pia tumetunukiwa kukuabudu. Hatukufaa hata kidogo kukuabudu, ila tu kupitia kwa Yesu Kristo tumepata nafasi hiyo. Tunaomba kwamba utusaidie ibada yetu iwe ya kweli, tuwe wale ambao watakao kutukuza tunapoishi hapa duniani. Siku ya leo Bwana, tunaposikia neno lako, tunaomba utusaidie kuelewa mafundisho haya, kubadilishwa kwa sababu ya haya mafundisho, ili maisha yetu yakaweze kukutukuza. Mimi ni chombo tu, naomba Bwana niwe mtumishi wako siku ya leo. Nitumie kama chombo chako upendavyo kuleta neno lako kwa watu wako. Najiweka mikononi mwako, nitumike na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tumekuwa tukijifundisha mambo ya uokovu. We are calling them the basics of salvation, or what we call the mambo ya msingi ya wokovu, the foundations of salvation. They are not really basic, as you can see. I'm grateful for my brothers who have labored here. Umefanya kazi nzuri. From the beginning we appreciated how everything that exists was made by God. Tulisoma kwamba kila kitu ambacho kiko kiko kwa sababu Mungu alifanya kiwe, ama Mungu alikiumba, na kwamba uumbaji wa Mungu ni dhihirisho kamili kwamba kuna Mungu. Creation is a testimony that there is God. The complexity of creation, the wonder of it, the beauty of it testifies that there is God. And the Bible is your place to go if you want to know who God is. So if creation is true, then God is true. Then the Bible is actually true. So we believe that the Bible is the source of all truth of human existence, eternity. It gives us what we need to know about who God is. Hakuna mahali pengine unaweza taka kujua, unaweza jua kama unataka kujua Mungu ni nani. Huwezi kwenda kwa mlima mahali kujificha juu ya mawe, funge macho na unyamaze kwa muda, useme sasa Mungu atanizungumzia. If you want to hear from God, what tunasema aje? Soma Biblia. Sikiza neno lako likifundishwa. There is no true explanation of origins of anything that exists apart from the biblical account. Hakuna. And then we said that man is one of the, should I say, unique creations of God. Man, mwanadamu ni kiumbe cha kipekee sana kwa Mungu. Lakini huyu mwanadamu aliasi Mungu. Aliambiwa na Mungu usifanye, naye akafanya. What he did is actually disobedience, rebellion. Ni kuambiwa pitia hapa, walafu unasema sipiti. Na mwenye unaambia hapa si sababu chifu ya kwenu, huyu ni Mungu aliyeumba. Sisi wanadamu wote hivyo ndivyo tumefanya. Mungu ambaye anaambia jua usimame hapo na usisonge, na jua linatii, linafanya vile amesema. Mungu ambaye anaambia maji usipite hapa na yanafika hapo, lakini anaambia mwanadamu usikule hiyo, mwanadamu anasema nitakula, nitafanya vile mimi nataka. Hiyo ni uasi ambao hawezi kuelewezeka. Ni uasi, it's like the kind of disobedience that sijui naweza kueleza aje. It's like you can't compare, of course, if you will go to the president's house and perhaps draw, yani uende kwa pale State House na uchore matusi. It's worse than that. That's what man has done. What we have done is worse than the worst Disobedience you will give to an officer or a senior government officer for that matter. So all men have sinned and they sin continually. The Bible says that Mungu aliona mawazo ya mwanadamu ni mabaya mfululizo. It is bad continually. All of our thoughts, we sin through our thoughts, our desires. Kuna watu fikiria tu dhambi ni matendo, lakini Mungu anaye anaangalia hadi moyo, kuanzia ndani. Our thoughts, our desires, our ambitions, our attitudes are sinful. Yani you arrive if you are being given an assessment by God, you have already failed the exam before you start. Kabla hata uanze mtihani, umeanguka nje na hata hujafanya. That is what God sees in his microscope when he looks at all human beings. Mungu akitazama sisi wote tumeanguka kwa dhambi, hatufai kabisa mbele zake. Kwa maana Mungu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utakatifu wa Mungu hauwezi kupimika. Na mwanadamu kwa hivyo, kwa sababu ya dhambi zake, ako mbali kabisa na Mungu, mbali kabisa. Sijui naweza kulinganisha na nini to show how far a fallen man is from God. Kwanza Biblia inasema mwanadamu amekufa kwa dhambi, ni mufu. Every human being who arrives in this world is spiritually dead. They have said that every child who comes is a stillbirth. Stillbirth, for those of you who understand medical things, is a child who is born dead. So spiritually, we are all born dead. Far from God. Not only far from God, but enemies of God. Mwanadamu anayekuja hapa ulimwenguni ni adui wa Mungu na ako mbali na Mungu kwa sababu ameasi Mungu. Moyo wake umejaa dhambi nyingi ambayo hawezi kuhesabu. Ndugu Miriti Jumapili iliyopita akatuonyesha kwamba Mungu ni mkuu, that God is sovereign. Sovereign ni jina kubwa sana, lakini inamaanisha tu Mungu ni mkuu, ni ukuu wa Mungu. Inamaanisha Mungu anatawala mambo yote. Yeye ndiye mwenye mamlaka yote juu ya mambo yote. Kila kitu kinachofanyika hapa ulimwenguni inamaanisha kinafanyika kwa sababu ya mkono wake. Yeye ndiye aliumba kila kitu. Kwa hivyo kila kitu kinaishi ama kiko kwa sababu ya Mungu. Hakuna kitu kinachofanyika kwa bahati. There is no random happening. That's what sovereignty means. Kumaanisha Mungu ni mkuu inamaanisha kila kitu kinachofanyika ni kwa sababu ya mkono wake. Yeye hushikilia mambo yote mikononi mwake na anaongoza na kudumisha mambo yote. Everything. Hiyo inamaanisha kwamba wewe hauko hapa kwa bahati. Kwenye uko kwa maisha yako, tuseme kama ni masomo ama kazi ama biashara ama familia ambayo ulizaliwa, ni Mungu ndiye aliruhusu ifanyike hivyo, kwa sababu kila kitu kiko chini ya mamlaka yake. Kwa hivyo kama kila kitu kiko chini ya mamlaka ya Mungu, inamaanisha hata mwanadamu kuokolewa ni kwa sababu ya Mungu kutenda. If God is sovereign over everything, then he is also sovereign over man's salvation. Sijui kwa nini wakati mwingine tunasema Mungu anatawala kila kitu, kila kitu kiko chini ya mamlaka ya Mungu. Kuna kitu ambacho kinafanyika bila Mungu kukiruhusu ama kukifanya. Lakini ikifika kwa wokovu, hapana, wewe unafaa kuchagua, wewe ndio unafaa kuchagua. Lakini Biblia inasema kwamba wokovu ni kazi ya Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakuna Mungu anayeweza kuja kwa Baba, Yesu anasema, isipokuwa amvute. No one can come to my Father except my Father draws him. No one can come to me unless my Father draws him. Hiyo inamaanisha kwamba ili wewe uje kwa Mungu, ni Mungu ndiye alikuleta. Kwa hivyo hakuna kujipiga kifua, kwa sababu ni Mungu ndiye alikuleta. Na wale wote ambao wanakuja kwake, anasema kwamba hakuna mmoja atapotea. Na wale wote wanaokuja wanajua sauti yake na wanaifuata wakisikia. Kwa hivyo wokovu wetu uko ndani ya Mungu ambaye Ana mamlaka juu ya kila kitu. Kama ni Mungu aliyekuokoa, unaweza poteza wokovu wako? Kama yeye ndiye anaokoa, inamaanisha Mungu ameshindwa kwa kazi yake. That's how serious it means. Kama wokovu wangu naweza kuupoteza siku moja, nikiamka siku yenye nimeomba sana, leo niko na wokovu, najisikia kimungu Mungu sana leo. Siku ambayo sijaomba sana, wokovu umepotea, lazima nitafute. Inamaanisha wokovu wangu ni mimi ndio ninaukamilisha, ni mimi ndio naubeba, si Mungu. Na ni bahati bahati, ni kama mayai inaweza pasuka, so unashikilia tu, alafu siku ya mwisho ukikufa hivi, nilibahatika nikafika. It doesn't work like that. All those who come to the Lord, to the Father, Jesus says, I will not lose, sitapoteza hata mmoja. And that's what Miritu was laboring to show us. Kwa hivyo tumeumbwa na Mungu, lakini tukaasi Mungu sisi wote. Na kuasi Mungu hivyo, Mungu alituumba ili tumpe utukufu. He created us to give him glory. But we can't do that perfectly because of our sin. Hatuwezi kumwabudu ama kumtukuza kikamilifu. Hatuwezi kumtukuza kama hatuko ndani yake. Kama bado, unless atuokoe. Isipo atuokoe, hatuwezi kumtukuza. Kwa hivyo leo ninaendelea kuanzia hapo. Mambo manne. La kwanza nitawaonyesha vile mfano wa wokovu katika Agano la Kale, in the Old Testament. I'm calling it salvation exemplified in the Old Testament. And then number two, I'm calling it salvation accomplished in the New Testament. So in the New Testament, we see examples of salvation, and then we see it accomplished in the New Testament. What am I saying? In the Old Testament, we see salvation exemplified. Tunaona mfano wa wokovu na picha ya wokovu. Alafu Agano Jipya tunaona wokovu umekamilika ama umetimizwa ama umetimika. Salvation accomplished in the New Testament. And then I will try to labor towards the end to show you huu wokovu huu umeleta nini? What has been achieved through this accomplishment of salvation? Salvation exemplified in the Old Testament. Dhambi ya mwanadamu ilileta laana. Mara nyingi watu hutafuta laana mbali sana. Ni babu ya I don't know why we hate our grandparents. They are the ones who cause my problems are caused by my great grandfather. You will also be a great grandfather someday. There's all the suffering that goes on in this world. Mateso yote yenye yanafanyika hapa ulimwenguni ni kwa sababu ya laana ambayo Mungu alilaani mwanadamu kwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Ndio maana tunateseka, tunazeeka, tunakufa, kuna magonjwa, kazi ni ngumu, pesa zinapotea, mambo ni magumu. Wakati mwingine kazi haifurahishi, ndoa si kamili vile ilifaa. Ni kwa sababu ya laana. And the ultimate price of that sin is actually death. Death is the ultimate price that we pay because of sin. Ndio maana kila mtu hufa. Ni kwa sababu kila mtu ni mwenye dhambi. Ndio maana kila mtu hufa. Kwa hivyo ili dhambi kuweza kusamehewa, lazima ilipiwe kupitia kwa kifo. Ili wewe usamehewe, ili mtu yote asamehewe dhambi, lazima kuwe na kifo. Na ndio maana kwa Agano la Kale, ili msamaha ufanyike, Mungu alikuwa anatumia wanyama. Na tutaona hiyo. Alikuwa anatumia wanyama kwa sababu bila damu kumwagika, na damu kumwagika inamaanisha kifo kinatokana na kwa sababu ya damu kumwagika. The life of an animal is in its blood. So if blood is shed, it actually means death. Because God's justice must be served. Kuna huu mfano tunapenda kutumia. Wewe unaweza fanya makosa alafu uende kotini. Pale kotini uambie hakimu, unamwambia, "Hey hakimu, ninajua nimefanya makosa lakini ninaomba msamaha." Kuna watu wanasema, "Ah, si Mungu nitamuomba tu msamaha, alafu ataniruhusu kuingia." Can that happen in our country?
Umeshikwa na makosa ya kubaka mtoto, rape. Let me use that one kwa maana that's a serious one. Alafu kotini unakubali mashtaka kweli, alafu useme lakini hakimu, ninaomba msamaha. Utasamehewa? Ukisamehewa itakuwaje? Tutapiga kelele hii, tutakuwa kwa street, tukule tear gas kabisa, kwa maana magistrate fulani huko Nyeri amewaachilia mhalifu. Kama mwanadamu hawezi kuachilia mhalifu, na Mungu naye, na hiyo ni dhambi moja tu imefanywa na huyo mtu. Haya, hesabu zako ni ngapi? Lakini huyu mhalifu tuseme aambiwe, umefungwa kifungo maisha. Watu watasema justice, yeah, imefanyika, justice has been served. They will not be crying justice for, then they mention the name of that child. So if man is so keen on justice, what about God? And the Bible says that God is just. Mungu ni mwenye haki. Kwa hivyo anatenda haki. Hawezi kufagia tu makosa yako chini ya carpet. Ati piteni tu na tusizoeane. Hakuna kitu kama hiyo. Ingieni nyinyi wote na tusizoeane. That will not happen. It means God is not just. Inamaanisha Mungu hana haki. Anawaachilia tu watu wa makosa kupita, pita tu, pita tu. Hiyo haiwezekani. Kama Mungu ni mtakatifu, inamaanisha basi anatenda haki. Na kama anatenda haki, inamaanisha mwenye makosa lazima apokee adhabu kulingana na makosa yake. Sasa Mungu alianza safari ya kusaidia huyu mtu mwenye amekosa. Tunaona baada ya Adam na Hawa kufanya makosa, unajua Mungu alichinja mnyama. Did you read that? Walikuwa wanajifunika na matawi, wakijificha. Lakini Mungu alichinja mnyama akawafunika na ngozi. Si mnyama alikufa. Hiyo ni picha ya kuonyesha kwamba dhambi zako ambazo zinafaa kulipiwa, lazima mwingine afe ili alipie hizo dhambi. Lazima kifo kifanyike, kitokee. Sasa tunaona Agano la Kale kulikuwa na tabernacle ambayo ilikuwa mahali ambapo Mungu anakaa, alafu anafanyia pale dhabihu ama sadaka za wanyama wanachinjwa. Tabernacle. Na baadaye wakajenga hekalu ama temple. Temple lilijengwa baadaye, lakini mwanzo kabla ya temple kulikuwa na tabernacle. Kwa Kiswahili unaliita hema. Ni hema, it's a temporary thing. Katika lile hema na tena kwa temple ama hekalu kulikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya nje, ya katikati na ya ndani. Pale nje kulikuwa kunaitwa outer court ama eneo la nje. Hapo ndio dhabihu zilikuwa zinafanyiwa. Kulikuwa na madhabahu. You can now use that word. Kulikuwa na madhabahu. By the way, madhabahu ilikuwa inamaanisha kuna kuchinjwa. Kazi ilikuwa inafanyika pale haina mwisho. Inasemekana harufu ya damu, harufu ya nyama na harufu ya nyama inayoungua ama inayochomeka ilikuwa haiishi kila wakati. Kwa nini haikuwa inaisha? Kwa sababu dhambi zilikuwa zinaendelea tu. So there was need for the sacrifices to be continuous. Kwa sababu dhambi zilikuwa pia zinaendelea, hazikomi. So pale nje kulikuwa na madhabahu yametengenezwa na shaba ama inaitwa bronze, ambapo kulikuwa kunachomwa wanyama. Alafu katikati kule nje watu wote walikuwa wanaingia. Mwisraeli wa kawaida alikuwa anaingia. Lakini katikati palikuwa panaitwa patakatifu ama the holy place. Sasa ni ndani ya hekalu ama ni ndani ya tabernacle, pamefunikwa na hema. Sasa kuna the holy place, alafu ndani kabisa kulikuwa kunaitwa the holy of holies ama patakatifu papatakatifu, or the most holy place, the most holy place. So hapa katikati kuhani walikuwa wanaingia kila siku, kila siku wakifanya huduma yao, Kubadilisha mikate, kulikuwa na mikate hapo 12 ya kuwakilisha tribe zote za Waisraeli zilikuwa pale 12, makabila yote yalikuwa yanawakilishwa. Kulikuwa na taa ambayo walikuwa wanakuja kila siku kukata zile trimming the wick na kuongeza mafuta, kwa maana lazima ziwake bila kusimama. Kulikuwa pia na altar of incense, kuchomeka kwa uvumba. Ile incense, si mnaijua? Ilikuwa inachomeka continuously, inatoa harufu. Lakini sasa the holy place hakuna mtu alikuwa anaingia kule ndani kabisa. So we can say if huko ni outer court, kila mtu alikuwa anakuja. Hapa katikati ni the holy place. Hapa ni wakuhani peke yao ndio walikuwa wanaingia, the priests, wale wa Levites from the tribe of Levi. Lakini sasa kule ndani kabisa kulikuwa kunaitwa the most holy place, the holy of holies. Hapo hakuna mtu alikuwa anaingia isipokuwa kuhani mkuu, the high priest. Na hakuwa anaingia kila siku, mara ngapi? Mara moja kwa mwaka, only once per year. Huko ndio Mungu ilikuwa inaonyesha kwenye Mungu anakaa. Uwepo wa Mungu ulikuwa hapo. Na kama kuna kupatanisha mwanadamu na Mungu ama mwenye dhambi na Mungu, ilibidi huyu high priest, kuhani mkuu, aingie humo ndani, mule ndani. Hapo ndipo kulikuwa na upatanisho, na tena hapo ndipo Mungu alikuwa, uwepo wake ulidumu, ulikaa pale ndani. So ile siku ambayo kuhani mkuu alikuwa anaingia humo ndani ilikuwa inaitwa the Day of Atonement, Also called in is it Hebrew? Yom Kippur. You can follow me for spellings. Yom Kippur, the Day of Atonement, ama siku ya upatanisho, ambapo kule ndani the holy place, the holiest of all, or the most holy place, patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na the Ark of the Covenant ama sanduku la agano, ambapo kulikuwa na amri za Mungu 10, fimbo ya Aroni na chombo ambacho kimebeba mana ile mkate walikuwa wanakula, ilikuwa huko ndani na imefunikwa na what we call the mercy seat. Juu sasa kulikuwa na the mercy seat. Sasa mule ndipo Mungu alikuwa anakaa. Ilikuwa inawakilisha pahali pa Mungu kukaa. Sasa akiingia ndani on the Day of Atonement, yule kuhani mkuu, na ni mara moja kwa mwaka. Inasemekana kwamba akiingia walikuwa na, sijui kama ni ukweli, lakini walikuwa wanasema inasemekana kwa historia kwamba kuhani mkuu akiingia mule ndani alikuwa anafungwa kamba. Ndio kikimramba huko ndani tunavuruta tu, kwa maana hatuwezi ingia huko. Sasa katikati ya the holy place, na tena inasemekana alikuwa anafungwa kengele kwa mguu. Ukisikia kengele unajua jamaa ako sawa. So mule ndani akiingia mara moja kwa mwaka, hapa katikati kulikuwa upande kuna pazia. Kuna pazia nzito. Kwanza ile ya temple ilikuwa nzito sana. Ilikuwa inabebwa na wanaume 300, priests 300. The one in the tabernacle was not as heavy. Four men could carry it. So ni kama kulikuwa na eneo la kuingia, some kind of separation where he can ana slide ndio aingie ndani. Hakukuwa na mlango. Akiingia, siku yenye anaingia lazima aingie na damu. Alikuwa anachinja fahali ama bull. He had to kill a bull and go in with blood. That bull was to pay for his own sins and the sins of his family. Sasa huyu ni priest mwenye anaenda kuwakilisha, na yeye mwenyewe kabla ya kuwakilishe lazima mnyama afe kwa sababu yake, which means he's not a perfect priest. Yeye mwenyewe pia anahitaji kufiwa. Lazima aende na damu ya mnyama. Na he has to offer that bull for himself and for his household sins. Na huwezi tu kuingia, lazima kuna kuoga. Kulikuwa na mambo mengi sana, kuoga, alafu nguo zake za upriest, zile nguo za ukohani anatoa. Kuna zile nguo special zenye anavaa zimetengenezwa na linen white. Inawakilisha utakatifu wa Mungu, that God does his things in a specific way. All these special things that have to be done Haya mambo maalum kwamba lazima uchome incense na hii incense inatengenezwa na vitu fulani, ni kwa sababu God has designed how he wants to be worshipped. Mungu ndiye anadetermine vile mtaniabudu. In our day we think that if you want to worship God, then you have to, if you sing loudly and you jump, and there's nothing wrong with that. Hapo ndio nasema tumeabudu Mungu. God has designed how he is to be worshipped. Eh? All those things, the way there were specifics of doing those activities, just showed that God has his way, has designed how he is to be worshipped. You don't invent your own style. Eh? So alikuwa anaoga na kuvaa nguo za linen, alafu anaingia na damu ya fahali. Alafu tena kulikuwa na mbuzi wawili. Mbuzi wawili walikuwa wanaletwa. Wale mbuzi wawili pale nje sasa, huyu kuhani mkuu anapiga kura. Mbuzi mmoja anakuwa wa Mungu ambaye atachinjwa. Alafu mbuzi mwingine anaitwa mbuzi wa Azaleli ama Azalel, ambaye dhambi za watu zote zitakiriwa, yani they will be confessed on it. Dhambi zetu zote tunaweka kwako. Anaweka mikono yake akisema hii yote dhambi tulifanya mwaka huu tunaweka kwa huyu mbuzi. Alafu huyo mbuzi alikuwa jamaa anapewa, peleka hiyo msituni kabisa, potelea huko, kuashiria kwamba dhambi zimechukuliwa, zimeenda. So hawa mbuzi wawili, mmoja atachinjwa, alafu mwingine dhambi zitakiriwa juu yake, alafu apelekwe msituni, jangwani, potelee huko. Alafu akiingia huyo priest sasa, the high priest akiingia sasa patakatifu pa patakatifu, the most holy place, he will go with incense first. Alikuwa anaenda na uvumba ama ubani wenye unachomwa moto, anaweka moto hapo, makaa ya moto ya coal, made of coal, alafu anaweka sasa uvumba, alafu inachomeka, inatoa moshi. Hiyo moshi inamfunika. Ilikuwa it had to be a lot of smoke, like a cloud of smoke yenye inamfunika akiingia kule ndani, otherwise he will be hit, God will destroy him bila hiyo. So anaenda, alafu anachukua tena damu ya huyu sasa fahali, the bull's blood, and goes with it. Akiingia ndani ana sprinkle on the mercy seat, ananyunyuzia juu ya kiti cha rehema penye Mungu anakaa sasa. Then he will come and then slaughter the goat. Ule mbuzi mwenye alichaguliwa sasa kuwa wa Mungu, alipiga kura akachagua huyu wa Mungu, alimchinja pia, alafu tena damu yake anaenda ananyunyuzia ili kutakasa pale pahali patakatifu, kutakasa hema yenyewe, kutakasa madhabahu. Alafu alikuwa anakuja tena, alikuwa anaingia, vile nilikuwa nasoma, alikuwa anaingia kama mara tatu ama mara nne. Shughuli ilikuwa nyingi, anaenda anarudi with a lot of reverence, and you have to follow the steps. Ukimiss, kifo. So akirudi tena ana confess dhambi za Waisraeli, the sins of the nation, juu ya ule mbuzi mwenye alichaguliwa kwa wa watu, sio wa Mungu. Sasa alikuwa anaitwa scapegoat. Eh? I don't know whether that statement scapegoat came from. The person to carry the blame. And literally ule mbuzi ndiye anabeba blame ama dhambi ya watu. Alafu jamaa alikuwa anapewa ule mbuzi anapelekwa jangwani. Akishamaliza wale wanyama wote ambao wamechinjwa sasa, mbuzi na ng'ombe, ile mizoga yao ilikuwa inachomwa pale nje. Alafu wanabadilisha nguo zao na kufanya tena dhabihu ingine, burnt offering. Burnt offering inamaanisha inachomeka, inaisha. Unachoma kabisa kama ni mnyama. Anachoma pale hadi anaisha. Alafu anaoga hadi jioni, ndio sasa wakuwe wasafi, warudi kwa watu wengine. How do you see that? Kazi nyingi sana. Na mara moja kwa mwaka. Lakini tena kulikuwa na sadaka zenye zinafanywa kila siku. There were daily offering sacrifices. We have what they call burnt offering, grain offering, sin offering. Ukifanya dhambi, nimegorofishana na mke wangu, unakuja unafanya offering.
Sasa ukirudi njiani alafu useme lakini huyu mtu sijui nifukuze, oh, nimefikiria vibaya, I need to go. Unafaa kurudi tena. So it was continuous. There were thanksgiving sacrifices. If you free will, if you make a vow, you could also give a free will and vow offerings. You could give an offering. Hizi dhabihu zilikuwa zinafanywa kila siku, kila wiki, kila mwaka, kila mwezi. Hayana zikuwa na mwisho. Kuna picha zingine tena kwa Agano la Kale zinatuonyesha wanyama wakichinjwa ama wakikufa kwa sababu ya dhambi za watu. Mfano wake ni siku ya Pasaka. Unakumbuka pale Waisraeli kabla watoke Misri, waliambiwa chinja mwana kondoo. Every family, you are supposed to apply blood at the door. Unapaka damu. Ndio yule malaika ambaye wa kifo akija, akipata damu kwa mlango anawaacha. I don't know whether if you are in that house, alafu, hey, did this guy, my dad, did he really apply the blood? I need to confirm. Is that what we ask? Hey, did Jesus really pay for my sin? Yeah. So, walikuwa na damu ilikuwa inapakwa kwa na hiyo inamaanisha kifo. Hiyo ni kifo. Na wako wanachagua tu mnyama wowote. Wakati walikuwa wanachagua wanyama ambao wanatumiwa kufanya hizi sadaka, walikuwa wanachagua mnyama special. It has to be a perfect lamb if it's a lamb. One that has no blemish, which means kama ni rangi, ana rangi moja, hana si kilema, si mgonjwa, si nini ingine, sio macho chongo, healthy.
Macho chongo.
It had to be perfect lamb. Ndio ulikuwa unaleta kufanyia sadaka, kuleta sadaka yako. Tena tunakumbuka jangwani wana wa Israeli wakati walianza kunungunika, wakatumiwa nyoka kula hawa watu. Alikuwa anaumwa miguu. Alafu Musa akaambiwa muweke nyoka mmoja ambaye ametengenezwa na chuma ya brass. Akaambiwa ukiangalia pale, ukiamini hapo, angalia hapo, utapona. Kuna wale walitusi telling us to look at a pole and you tell us I will not die. Wacha ikae. The same thing that people we are told today, look only at Christ and you will be saved. What do you mean? So you can see the picture of salvation in the Old Testament through the death of animals, blood being shed. So ilikuwa huyo mnyama anakufa kwa niaba yako, kwa sababu Mungu aliweka kwamba bila damu kumwagika hakuna dhambi kusamehewa, kwa maana dhambi lazima ilipiwe. Sasa tuone New Testament, Agano la Jipya. Haya mambo yanaonekana kivipi? Utasoma na mimi kitabu cha Waebrania, Hebrews 9, Hebrews 9. Fungua hapo Hebrews 9. I should have read this in the beginning. Hebrews 9. Tutasoma 9 na 10, 10, 10, and then we'll do our ile scripture yetu ya Romans. Hebrews 9 from 11. When Christ came as high priest of the good things that are now already here, he went through the greater and more perfect tabernacle that is not made with human hands, that is to say, is not a part of this creation. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood, thus obtaining eternal redemption. Yesu alipokuja kuwa kuhani mkuu wa mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo bora na iliyokamilika, isiyofanywa na mkono wa mwanadamu, yaani isiyo ya ulimwengu huu. Hakuingia kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja. Mara ngapi? Mara moja. Katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. So how do we see salvation accomplished in the New Testament? Christ himself.
So in the Old Testament tunaona picha inayoonyesha ile dhabihu kamili itakayofanyika kwa agano mpya ama agano jipya. Fungua tena Waebrania 10:10, sio mbali sasa na kwa pale ulikuwa. So what happened in the Old Testament was pointing to the New Testament. Let's see. The law is only a shadow of the good things that are coming, not the realities themselves. For this reason, it can never, by the same sacrifices repeated endlessly year after year, make perfect those who draw near to worship. It cannot. Those perfect sacrifices that are done repeatedly every year. Otherwise, would they not have stopped being offered? For the worshippers would have been cleansed once for all, and will no longer have felt guilty for their sins. But those sacrifices are an annual reminder of sins. It is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Haiwezekani damu ya fahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu picha. Mwandishi hapa anasema kama hiyo dhabihu ilikuwa kamili, mbona ilikuwa inafanyika kila wakati? Kama ingeondoa dhambi, singefanywa mara moja, mbona inafanywa kila wakati? Ilikuwa inakumbusha tu watu dhambi zao. Ukifanya moja unakumbuka, we, sasa sijui leo nitapeleka mnyama gani. These guys must have had a lot of animals. Eh? So, kwa sababu hiyo dhabihu haikuwa kamili, it was not perfect. There was need for a perfect sacrifice. Haikuwa kamili, ndio maana ilikuwa inafanywa kila wakati. Tena haiwezi kuondoa hiyo hatia. Na dhamira yako bado inahukumika hata baada ya hiyo dhabihu kufanyika, bado unasikia kuhukumika. You still feel guilty of your sin. Haikuwa inaondoa. Verse 5. Therefore, when Christ came into the world, he said, "Sacrifice and offering you did not desire, but a body you prepared for me. With burnt offerings and sin offerings you were not pleased. Then I said, here I am. It's written about me in the scroll. I have come to do your will, oh my God." Who is that saying? Jesus. First he said, verse 8, "Sacrifices and offerings, burnt offerings and sin offerings you did not desire, nor were you pleased with them, though they were offered in accordance with the law. Then he said, here I am, I have come to do your will. He sets aside the first to establish the second. Hiyo ya kwanza ya kufanyika kwa agano la kale, hiyo system, sacrificial system inawekwa kando ili aweke sasa ile kamili. Jesus sets aside hiyo ya kuchinja wanyama inawekwa kando, ndio ile kamili ifanyike. Verse 10. And by that will we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ. I like how does it finish? Once for all. Hizi sacrifice zilikuwa zinafanywa kila wakati, kila siku, kila wiki, kila mwaka. Lakini Yesu naye alifanya mara moja. You see, verse 11 says, day after day every priest stands and performs his religious duties. Again and again he offers the same sacrifices. Kila wakati anarudia tena na tena. Na anafanya zile dhabihu ambazo haziwezi kuondoa dhambi. Verse 12. But when this priest had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God. Ule sasa kuhani wa mwisho ambaye ni Yesu, alipofanya dhabihu yake ya mwisho, alifanya mara moja na akaketi kwa mkono wa kulia wa Baba. Kuketi inamaanisha nini? In our African culture, they say when the mother sits, inamaanisha mambo ya sasa mambo yako sawa. Kila mambo iko shwari. I don't, is that true, Jackie? When the father sits, bado. But when the mother rests, finally, inamaanisha kazi imetimika. So when the Bible says that Jesus sits on the right hand of the Father, it actually means the work has been accomplished. Yani kazi imetimika ama imalizika. And since that time he waits for his enemies to be made his footstool. For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy.
Those who are being sanctified. Kwa dhabihu moja amefanya kamili kamili wote ambao wanaendelea kutakasika. Wamefanywa kamili wote ambao wanatakasika. Dhabihu moja ya Yesu Kristo ndiyo ilikuwa kamili. Ilifanywa mara moja tu. Lakini dhabihu ya Agano la Kale zilikuwa zinafanywa kila siku vile tumesema. You can see that in Hebrews 9:7. Zilikuwa zinafanywa kila mara moja kwa mwaka. Hiyo ilikuwa tu picha ya yule ambaye atakuwa kamili, atakayekuja kujitoa kama dhabihu. Yesu aliingia na damu ya nani? Yake mwenyewe. Kumwaga damu inamaanisha alipeana maisha ya uhai wake. Alitoa uhai wake. Na aliingia, he didn't go into the normal sanctuary. Hakuingia hii hekalu ama hema ambayo imejengwa na mwanadamu. Aliingia kwa ile hekalu ya mbinguni, sio ile imejengwa ya wanadamu, pale ambapo Mungu mwenyewe yuko na damu yake. Damu ya wanyama tumeshasema haikuwa kamili kutakasa hadi dhamira yako, to see that your sin has actually been taken away. Huko unaona, ai, dhambi imeondolewa kweli. The guilt was still there. The guilt was still there. Bado watu walikuwa wanahukumika. Tumeona tena picha kwamba yule mbuzi wa Azaleli, dhambi za watu zilikuwa zinakuwa confessed, zilikuwa zinakiriwa kwake. The same way that Jesus on the cross was meant to bear the sins of many. Yeye ndiye alikuwa kama yule scapegoat sasa. Yesu alikuwa kama yule mbuzi. Tena alikuwa mwana kondoo. Unaona sasa picha ya Agano la Kale inatimika kwa Agano Jipya. Ushaona bwana? Umeona? Scapegoat ni picha. Lakini sasa Yesu naye ndio anabeba zile dhambi. So that those who actually have put their faith in Christ, their sins have been taken away by Christ. If they were not taken away, then there will be need for sacrifice to be done continuously. So Jesus fulfilled the promise or the picture in the Old Testament by actually bearing the sin in his body on the tree. Alitimiza kwa kubeba dhambi kwa mwili wake msalabani. 1 Peter chapter 2 verse 24. Nini kilifanyika baada ya Yesu kufa? Kuna mambo mengi yalifanyika. But one of the things that happened is that that curtain, ile curtain ilikuwa kati ambayo kuna sasa imeweka kando nyinyi hapa mahali panaitwa patakatifu na tena kule ndani ambapo Mungu anakaa. Curtain ilipasuka, kumaanisha sasa wote wanaweza ingia, access to God. That meant that the atoning sacrifice, ile dhabihu ya kulipia dhambi na kuleta upatanisho, ilikuwa kamili. Kata hiyo hakuna tena mambo watu kuingia huko ndani ati wanaenda kupeleka damu na wanaenda na incense. Kukatika kwa ile curtain ilimaanisha there is no need for more sacrifices. Na Yesu kufufuka na kurudi ilimaanisha hiyo dhabihu imekubalika. Kama ingekubalika hangerudi. If priests messed or there was no forgiveness of sin, walikuwa wanakufia huko ndani, hawezi rudi. So Jesus coming back from the dead is a testimony that the sacrifice was perfect na imekubalika. Yani imefanya kazi ambayo ilifaa kufanya.
So what did the cross achieve? Tutasoma Romans 5:6-11 ambayo ndiyo sasa ile tulifaa kusoma mwanzo. I'll read it quickly. Romans 5:6-11. Kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu, when we were powerless, Kristo alikufa kwa ajili ya wasiomcha Mungu kwa wakati ulioamriwa, at his own right time. Yesu alikufa ama Kristo alikufa kwa ajili ya wasiomcha. Tushasema kwamba ili dhambi iondolewe ilifaa kifo. Sasa Yesu hana dhambi, alikuwa anakufia dhambi ya nani? Kwa maana yeye hana dhambi. Tunaelewa kwamba Yesu ni Mungu mwana. Kwa hivyo yeye hana dhambi. Mbona basi afe msalabani na yeye hana dhambi? Jose, unaweza jibu hiyo swali?
Kwa sababu ya dhambi zetu.
Good. Kama yeye hana dhambi, basi anakufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine, sio zake. Mbona Yesu, mbona sio mtu mwingine? Why can't I pay for my wife's death sins? Because dying is no joke. I'm not qualified. I'm not a perfect lamb. Mimi sio mkamilifu. Mimi mwenyewe nahitaji mwingine sasa kufa kwa ajili yangu. Sasa if that will work, then kungekuwa na laini ambayo haina mwisho. Nimekufia huyu, kufia huyu. Laini haingeisha. And that's why Jesus being sinless is a big deal. Yesu kuwa hana dhambi ndio sasa anakuwa mwana kondoo ambaye anafaa ama anayetosha kufia dhambi za wengine. Wakati Yohana aliona Yesu alisema nini? Mara ya kwanza anamuona anasema, tazama mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Hakutangaza mtu mwingine isipokuwa Yesu. Tuendelee kusoma. Verse 7, hakika mtu hatakufa kwa ajili ya mwenye haki, tena kwa ajili ya mtu mwema huenda mtu akathubutu kufa. Yani it's hard to die for a good man. Ama a righteous man, even for a good man it is hard for us to die for them. Yet Jesus is not dying for hafi kwa sababu ya watu wacha Mungu. He's not dying for godly people. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu, basi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, kwa yeye tutaokolewa na ghadhabu ya Mungu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana tukisha kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajisifu katika Mungu kwa Bwana wetu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepata upatanisho. Tumesoma mambo mengi, but nataka kuiweka kwa ufupi. Msalaba ulitupa nini kilitokana na kifo cha Yesu msalabani? Kabla nijibu hilo swali, tunaona hawa watu ambao Yesu anafia ama anakufa kwa sababu yao ni watu ambao hawamchi Mungu. Which means these people deserve, they are already sinful enemies of God, yet he dies for them. I think that's the greatest form of love. Mtu ambaye anafaa kifo unakufia kwa sababu, kwa niaba yake. Yaani unatoa uhai wako kwa sababu ya mtu. Ni ngumu hata mimi kutoa uhai wangu kwa sababu ya mwingine. Mtu mzuri. Do you see these people, were they looking for God? Was there some attraction that they had that made Jesus to give his life for them? Hakuna kitu cha kutamani. Ndio maana watu tunasema, tunafundishwa kwamba wokovu ni kazi ya Mungu, na tena ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Yaani ni kwa neema. Yule ambaye anastahili kifo anapokea uzima, na tena sio kupokea tu uzima, ni kama unafanya kuwa mwana wa mfalme, Unapewa starehe ya ufalme, unaishi kwa ufalme, lakini wewe ulikuwa mtu wa nje, mtu wa mbali, hakuna uhusiano wowote. Unaletwa karibu, sio tu karibu, unaingizwa hapo. Kaa hapa. Unafurahia inaitwa mapochopocho ya ufalme. That is what Christ has done to us. That sinful men who deserved death have been accepted. Mwanadamu mwenye anastahili kifo amekubaliwa ama amekubalika. There was nothing in us to attract God. Tulifaa nini? Kifo, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu, hukumu, judgment. So a question that people that is asked by a theologian here is, if Christ died for the ungodly, this fact leaves the ungodly no excuse if they do not come to him. Umelipiwa bure, alafu unakataa, unataka namna gani? Umelipiwa bure, alafu unasema umeambiwa sasa kuja, dhambi yako imechukuliwa, alafu unasema hapana, nataka kuwa mzuri kidogo, nitakuja. It means sasa wewe unataka kulipa mwenyewe. Wewe umelipiwa alafu unasema nataka kujilipia. When I say I want to improve myself, ndio nikuja, nitaokoka nikiwa mzee, kwa sababu hapo tabia yangu itakuwa imekuwa mzuri. Inamaanisha naokolewa na uzuri wangu, ndio maana nangoja niwe mzee. Nani alikwambia wazee wana tabia nzuri? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. The more you grow old, the older you grow, the better you become. There's nothing like that. Sinners, not good men, did Jesus die for. So what did we achieve? What did we achieve? Number one, kitu cha kwanza ambacho tulipata kwa kifo cha Yesu ni kuhesabiwa haki. Verse 9. Ona hiyo verse 9 ile tumesoma tu sahihi. Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath? Kitu cha kwanza ni kuhesabiwa haki kwa damu yake, kwa kifo chake. Yeyote ambaye anaweka imani kwamba Yesu amelipia dhambi zangu, anahesabiwa haki. Yaani mbele ya Mungu, Mungu haoni makosa kwako. It's like mkiwa kotini alafu magistrate, my brother Maina, tuko kotini, umnashtakiwa na unafaa kulipa fine milioni 10. Kama ningeweka kidogo. Milioni 10. Umeona sasa mimi nimeisha. Alafu brother John anatokea pale. Milioni 10 anaandika check. Sha sha. Magistrate anaona, anapiga stamp. John, Maina is now free. Ukiangalia magistrate akikuangalia hapo kotini, hauna makosa tena, fine yako zimelipiwa. Fungua huyo kijana aende nyumbani. That is called justification. Yaani yule mwenye dhambi, dhambi yake haihesabiwi juu yake tena. Akisimama mbele ya Mungu anaonekana mtakatifu. Hiyo inaitwa justification. Na wale ambao wote ambao wameweka imani kwa Yesu kwamba amebeba dhambi zao wako justified. Mungu hana deni nao tena. Kwa maana Yesu alishafanyika mwenye dhambi kwa niaba yao, ndio akapigwa msalabani na Mungu Baba. Yule ambaye hakuwa na dhambi ama asiye na dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu. That's 2 Corinthians 5:21. Yesu alifanyika dhambi. Sasa na akakuwa sasa dhabihu ya kuchukua dhambi yako. So the goal is uamini hivyo kwamba Yesu amechukua hiyo dhambi yako. Uamini hivyo. Yeah. Tunajiamini sana, mara nyingine watu wana maombi yako itakuleta Bwana. Amuka saa 9. Toa fungu la 10 ndio ikuokoe. Leta dhabihu ambayo itasimama, wanasimama yenye itafanya nini? Itazungumuza kwa niaba yako. Hakuna dhabihu nyingine ya kutoa ya kuzungumuza kwa niaba yako. Ile moja yenye Yesu alitoa, alitoa mara moja na ilitosha. Kitu cha pili ambacho tunapata kupitia kwa kutimika kwa wokovu, what is accomplished? Reconciliation. Reconciliation.
Yaani kupatanishwa na Mungu. Verse 11. Not only is this so. In fact, let me begin from verse 10. For if while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Not only is this so, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. Tumepokea upatanisho, yani uadui ambao ulikuwa kati yako na Mungu, ambao nilieleza nikianza kwamba tulikuwa adui. Ule uadui ambao ulikuwa kati yetu na Mungu, kama umeweka imani kwa Yesu, umeamini kwamba amebeba dhambi zako, ule uadui haupo tena. Wewe ni rafiki ya Mungu. Tunasema wewe ni mwana wa Mungu. Imagine God who created heaven and earth and everything that dwells in it is your friend, is your father. Mara nyingi hiyo si kitu cha kutusisimua, sijui kwa nini. I think the world looks so sweet that or maybe we are hearing too many bad gospels that it should, inafaa kuwa kitu ambacho kinakufanya unaamuka saa 9 ya usiku na shout praise God. Unaamka lakini tunafurahishwa na ile Mercedes nimepaka hapo. You know, having been given eternal life, you are no longer an enemy of God. Hiyo ndio inafaa kukufurahisha kuliko kitu chochote, hata niwe maskini ama niwe tajiri ama niwe mgonjwa ama nife, niko na uzima wa milele. Kufa kwa Mkristo ni kuingia kwa uzima. We don't rebuke the spirit of death. Of course, that doesn't mean we are careless about life. Huh? Now I don't care about... No, we are not. Now that one is cultic. Hiyo hairuhusiwi hiyo. Kitu kingine ambacho tumepata kwa sababu ya Kristo kutoa uhai wake kwa sababu yetu ni hasira ya Mungu kuondolewa. Hiyo tumeona verse gani? That is in verse 9. Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? Through Jesus we have been saved from God's wrath. Yaani hasira ya Mungu haiko juu yako tena. God's righteous anger has been satisfied. Hasira ya Mungu ambayo ilikuwa juu yako kwa sababu ya dhambi zako imetoshelezwa. Kwa hivyo haiko juu yako tena. That is a great achievement, if I would call it an achievement. Greater than anything you will gain in this world. I think when we be on the other side of eternity, we'll appreciate these things. But growth in the gospel actually should make us appreciate these things. Na kuelewa haya mambo ndio yanaendelea kukusaidia kuwa mwenye shukrani na kutembea kwa njia takatifu. Vile unaendelea kuelewa haya. Mimi nimeondolewa kwa ufalme wa dhambi ama ufalme wa giza. Nimefanyika mwana wa Mungu. How can I live like that? I can't live like that. It changes how the choices you make. Kitu kingine ambacho tumepata ni msamaha wa dhambi. Yaani, kama umeweka imani kwa Yesu kwamba amelipia dhambi zako, kwamba dhabihu yake ndio ilitosha kubeba dhambi zako, na si tunatumaini chenye utatenda kufanyia Mungu kazi ndio niokolewe. Kama unaamini Yesu tu, dhambi zako zimeondolewa. I like the way Colossians puts it. Colossians 2, 16, 13 to 14 inasema from verse 13, and you who were dead in your trespasses and the uncircumcision of your flesh, made alive together with him. Umepata uhai ama uzima. Having forgiven all our trespasses by canceling the record of debt that stood against us with its legal demands. This he set aside, nailing it to the cross, disarming the rulers and authorities, and put them to open shame by triumphing over them in him, in Christ. Tunaona nini?
Kila mmoja wetu kuna mashtaka juu yako, mashtaka. Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka wa 1940, sorry, 2002, asubuhi saa 2 ulifanya hii, saa 4 ulifanya hii. List, I'm sure it is in form of books. Haiwezi kuwa na mwisho. It should be kept in soft copy. Ile your flash disk. Ile yani mashtaka yenye ilikuwa juu yetu. What the Colossians is saying. The date that unafaa kulipa. List haina mwisho. Sure. Next page, next page, next page. Lakini anasema it was cancelled. Yani ilitupiliwa mbali. Kwa sababu ya Yesu, the record of debt, of sin, was nailed to the cross. That sacrifice was enough to pay for all your sins. All. How can one man, they ask, pay for the sins of everyone who is in him? Because the person dying is not your ordinary fellow. It is God giving his life. Tumepokea msamaha wa dhambi. But if you say tumepokea msamaha wa dhambi, why do you ask me to confess my sin? I confess my sin because there is, kwa nini unakiri dhambi yako ati leo nilikasirika. Mungu, hiyo ni makosa. Nisamehe. It's God's means of grace. Ni njia ambayo Mungu anatumia kutusaidia kutakasika na kupigana na dhambi. Nikikosea, mtoto wangu akinikanyaga, do I just, you are no longer my child. Unanikanyaga aje? Toka hapa, you are not my child. Lakini akiniambia sorry, ndio namwambia sasa wewe sasa utakuwa mtoto wangu kuanzia leo. Hapana. In God's kingdom, we confess our wrong because God is a means of sanctification. Ni njia ambayo Mungu anatumia kutufanya kufanana na Yesu. It's a means of sanctification. And also because God tells us to confess. It helps us to heal, to fight. Inatusaidia kupigana na dhambi. Kitu kingine ambacho tulipokea kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani, in the accomplishment of salvation, is called redemption. Redemption inamaanisha to redeem something, inamaanisha kitu changu kikichukuliwa na iseme unafaa kulipia fidia fulani ndio ikirudishwe. Maybe niko na deni alafu napeana gari. So to redeem my car, I go give money alafu narudishiwa. Labda kwa Shylock. Mekatalia gari, leta pesa. So I redeem it. That's what God has done. Watu wangu waliopotea nimewarudisha. Na nimerudisha aje? Kwa kulipa gharama fulani. Na gharama yenyewe ni nani nini? Ni Yesu sasa kufa msalabani. And if you noticed in Colossians again 2, the last part we read, verse 16 inasema, he disarmed the rulers and authorities and put them to open shame by triumphing over them in him. Yaani, kwa kifo cha msalaba Yesu aliaibisha shetani. He put him to open shame. It's like when you watch athletics, wakati wana celebrate the winners, eh? Wao wanaona wanasimama pale mbele, ule anapewa gold, silver, bronze, wana lift juu. Cameras ziko pale. The whole world is seeing. They are saying, mimi ndiye mshindi. It's a picture of something like that. He put the devil to open shame and disarmed him. Yani alinyang'anywa mamlaka yote, silaha zake. But why is he still roaming around? That doesn't mean he has not been defeated. Satan has been defeated. So when we are in Christ, because of Christ, we have defeated him. That does not mean that we no longer put to death, pray, dwell in the scripture to grow. It's what we call the kingdom of God is, theologians call it here and not yet. Ufalme wa mbinguni umefika, lakini tena bado kuna mambo fulani bado. For example, we have not been glorified.
Bado tuko na mwili wa dhambi ambao unachoka, unakuwa mgonjwa, unazeeka. Haimaanishi ufalme, haimaanishi shetani hajashindwa. Kitu kingine ambacho tunapata ni kwamba tunaweza kwenda kwa Mungu bila kizuizi chochote. We have access to God. You don't need the pastor to help you access God. Hauhitaji pastor ndio ufikie Mungu. Kuna watu wanaamini sana mchungaji. Lazima niende mchungaji anifanyie sala. Hapana, hiyo sasa iliondolewa. Hauhitaji kuhani yoyote kukuwakilisha mbele ya Mungu. Kuhani ni mmoja tu na kazi yake ilifanywa mara moja na akamaliza na akaketi chini. Na kila mmoja wetu anaweza fika mbele ya Mungu wakati wowote bila kizuizi. Dhambi inakuzuia, it has been paid for. Hatuhitaji madhabahu mengine yoyote. Hakuna kukuambia toa sadaka ambayo itakufanya usikie uchungu ndio Mungu akubariki. I don't know why lazima usikie uchungu ukitoa. Seriously, there are no more sacrifices that you need to give. You have direct access to God. And what did Jesus say? It is finished. He did not say to be continued. Alisema imemaliza, imekamilika. Nini hiyo imekamilika? Kupatanishwa na Mungu, kusamehewa, kukombolewa, kuhesabiwa haki, ushindi juu ya shetani adui, amani na Mungu na kukubalika milele. Imekamilika. Yaani kazi imekwisha. So in finishing, what should be our response to these things? What should be our response? I'll finish with Hebrews 10:9-19. Tunamalizia sasa. Mwito sasa ni upi? Hebrews 10:19 inasema, therefore brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain, that is his body. Just a minute. Verse 21. And since we have a great priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water. Let us hold fast unswervingly to the hope we confess, for he who promised is faithful. Let us consider how we may spur one another towards love and good works, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamira mbaya, na tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini yetu ambalo haligeuki, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangalie sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia ama imekaribia. Tunaweza kuwa na ujasiri kwa sababu ya kazi ya Yesu. Tunaweza kuwa na uhakika wa wokovu. Hivyo ndio anasema. Kwa maana yule ambaye aliahidi ni mwaminifu, hautapoteza wokovu wako. Kwa hivyo hold fast your confession. Hold fast your hope. Unaambiwa usiwachilie.
Ni kwa sababu Mungu hakuachilii, ndio anakuambia usiwachilie. Vile vile naweza vuka barabara na mtoto wangu, nikimwambia shikilia tuvuke barabara, haimaanishi ati yeye ndiye. In real sense I'm the one holding on them. So hold fast the confession of your faith. Yaani tunaambiwa endelea ushike ungamo la tumaini letu bila kuyumbayumba. Hold to your faith. Stir up one another. Tuendelee kuchocheana kwa matendo mema na upendo. So our work, our call for believers is to keep loving one another. Endelea kupendana, kusameana na kuchochea wenzetu kufanya matendo mema na kukusanyika kila wakati. Tusiwache kukusanyika pamoja. Come to church. Go to the fellowship. Do the Bible study. Endelea. Kwa maana the day is approaching. Siku inakuja ambayo tutakuja kuondolewa. And even if Christ doesn't come in your lifetime, he will go in your lifetime. So the day is approaching either way. So hold fast. Usiwachilie. Keep meeting, keep loving, keep doing good to others. Keep loving. Keep preaching Christ. Na yule ambaye hajakuja kwa Yesu, unaambiwa unangoja kuwa mtu mzuri. Hauhitaji matendo yako kuokolewa. Uzuri wako hauwezi kukuokoa. Your good works are bad. They cannot save you. Let's pray. Lord, we are grateful. Tunakushukuru sana kwa sababu kupitia kwa Yesu Kristo sisi ambao tulikuwa wenye dhambi tumehesabiwa wenye haki. Dhambi zetu haziko juu yetu tena. Tusaidie Bwana kuona vile ukuu wa hili jambo ili tuwe wenye shukrani. Na shukrani yetu itusaidie kuwa wenye upendo na kutenda matendo mema. Tusaidie kuelewa kazi ya Yesu Kristo zaidi na zaidi, kwamba sisi ambao tumeweka imani kwako si adui tena wako, na tuna uhakika wa wokovu. Hakuna jambo ambalo tunaweza fanya ili tuokolewe nawe. Tusaidie kufurahia wokovu wetu, tuwe na ujasiri katika wokovu huu na kumtangaza Yesu pale tunaishi, pale tunafanya kazi na katika familia zetu. Naombea wenzangu ambao bado hawajamjua Yesu, waweze kuwasukuma mioyoni mwao, wakaweze kusikia sauti ya Roho wako, ili wakaweze kumkimbilia wapokee wokovu. Kwa maana siku yaja hata kwao pia ya hukumu. Tubariki kama kanisa Bwana, tukaweze kuchocheana katika matendo mema na upendo. Haya yote tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana.